E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Noel. Diamond Platnumz pamoja na huyu designer wake ambaye ni Noel. Naona bwana, sasa tunafahamu moja kati ya kitu ambacho kwa sasa hivi watu wengi sana wanamsema Diamond Platnumz ni kuhusiana na uvaaji wake. Yaani jamaa kwenye uvaaji watu wengi sana wanamtoa max kwamba jamaa kuvaa anavaa hovyo hovyo. Wengine wanadai kwamba jamaa angekuwa anaacha kuvaa vipensi kwa sababu vipensi havimtoi na nini, unajua zile kwamba miguu yake miembamba. Lakini sasa wanakuwa wanaona, yani kadri wanavyozidi kumwambia kwamba Diamond Platnumz achana na kitu fulani, achana na pensi, achana na nini, yeye mwamba ndo kwanza, yani kwake kuna kucha, yani kama ni pensi anazidi kuzivaa kweli kweli, unaona bwana. Kwa hiyo watu wakasema hivi ni nani ambaye Diamond Platnumz waga anamshawishi kuvaa hizi pensi? Sasa watu bwana, kuna hii picha ambayo imeweza kupostiwa hapa, Noel akiwa na Diamond Platnumz alikuwa akijaribu kumvisha hapa cheni yake ya mkononi na nini, unajua zile. Watu wakasema jamani, mnaojiulizaga Diamond Platnumz anavalishagwa na nani, basi majibu ndo hayo. Yakaja akasema kwamba mguu na upaja huo kama bunduki za maliasili. Yakaja akasema kwamba hivi huyu hatumii bangi kweli? Mbona ana pesa alafu yupo kama teja. Yakaja akasema jamani, bukta wangeachiwa kina mfalme. Yakaja akasema kuandika mfalme kwenyewe kisanga. Sasa hiyo bukta atavaaje? Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba hizo toothpick ndani ya kibobo chake. Kwamba bwana Diamond Platnumz mguu wake huo ni kama toothpick ndani ya kile kikopo chake kile. Mwingine pia akaja akasema kwamba Mondi kazungukwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu jamaa anajua kweli kweli kupangilia mavazi. Wana mitindo wakubwa duniani wengi wako kama Noel. Sijui kuna nini kwenye hilo. Anasema kwamba ila ukweli ndo huo. Yakaja akasema hatari kweli kweli. Yakaja akasema bro, brandi zote kubwa duniani nyingi zimeanzishwa na watu kama Noel. Anasema kwamba natuwe wa kweli jamani, watu kama Noel wanajuaga sana kuvaa. Tatizo ni huko tu kufanya mambo ya kipuuzi. Yakaja akasema samahani, lakini nampenda sana Diamond Platnumz, ila ukweli utabaki ukweli. Penzi zitabaki kwa Alikiba. Penzi au pensi? Alikuwa anataka kuandika hivyo labda, lakini amekosea. Ameandika penzi, lakini alikuwa anasema kwamba pensi siku zote zitabaki kwa Alikiba tu. Acheni unafiki mashabiki, kumsifia kapendeza ni kumzomea mwenzenu. Anasema sio sawa kabisa. Anasema kwamba na huyo designer wake sio mtu poa. Anasema maana sio kwa mguu huo. Yakaja akasema sasa hizi kazi hii kazi si ya Zuchu jamani, mbona Noel? Yakaja akasema anavalishwa na mwingine pia akaja akasema we, hebu mkome Noel ndugu yangu huyo, hana mahusiano na huyo mtu, yuko kikazi tu. Yakaja akasema Mondi sasa na miguu ya akadanse sijui mara gani. Yakaja akasema kwamba huyo sio muuza kwa sababu kwamba mguu apate supu jamani ya kongoro please, maana nasikiaga supu ya kongoro inaongeza miguu. Ni kweli jamani? Ni kweli kwamba supu ya kongoro inaongeza unene wa miguu? Sidhani. Ila mimi nasikiaga supu ya kongoro inaweza kusababisha magoti kujaa maji. Alafu ikawa shida. Wanasemaga hivyo, la sasa sijui ni kweli, sijui sio kweli, lakini wanasema ukiendekeza sana kunywa kula kongoro, miguu kwenye magoti panajaa maji. Mwingine pia akaja akasema kipindi kile alivyokuaga Q-boy, washikaji walikuwa wanavaa poa sana, ila ndo hivyo hapangiwi na mtu. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Anasemaje? Anasema ila huyu jamani, mbona anakongoroka sana, au anatumia dawa za kutunisha misuli nini? Yakaja akasema anavalishwa na dada Noeli. Yakaja akasema kwamba kwevo kama kwevo, kwa sababu kwamba hilo tege au ni miguu au ni mguu mfito. Yakaja akasema huyu. Mwingine pia akaja akasema kwamba ametuharibia Tiffah hivyo vimiguu. Bora Tiffah angechukua vimiguu vya mama yake mzuri. Yakaja akasema kwamba never skip leg day. Yakaja akasema kwamba du, Diamond Platnumz kalegea siku hizi kuliko Noeli. Yakaja akasema kama miguu ingelikuwa inaazimwa lazima ningemwazima au kumuuzia kabisa miguu yangu, maana sio kwa fito hiyo, kaa suruali zinaficha mengi jamani. Sasa kwamba ndo maana Mondi anavaa vinjunga. Mwingine pia akaja akasema kipindi kile alivyokuaga Kwibo amesafi. Okay. Yakaja akasema kwamba na huyo Noeli wewe Mondi unakaa na jitu kama Yakaja akasema kwamba Noeli kapotea siku hizi, jamaa sikiki kabisa yani. Mwingine pia akaja akasema hivyo miguu ndo mnaitaga mironjo eh? Anasema bongo mna mambo. Kwa sababu kwamba mwenzenu anakula kila demu na mmekazana miguu mibaya. Anasema kwamba akili kichwani mwako. Kwamba bwana jamaa anakula kila demu alafu watu wanasikazana miguu mibaya. Mwingine pia akaja akasema kwamba nimeipenda miguu ya Kunta Kinte. Mwingine pia akaja akasema kwamba da noma kweli kweli, utasema vitoto vya Kisomali. Akaja akasema kwamba du haka kajamaa bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba da noma kweli kweli, mtoto paja. Kwa sababu kwamba miguu na pensi sasa du. Akaja akasema pia kwamba mbona kama anavishwa pete. Haya jamani, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.